Ishi linayumba. Ina maana unioni au?
Nakuja.
Unakuja unaenda wapi? Eh? Ina maana unioni hata salamu. Unaona kisiki hapa? Eh? Yaani bora uishi na mbwa ndani ya nyumba kuliko kuishi na mtu ambaye hatajielewi. Eh! Shida tu.
Sasa mke wangu baadaye.
Unaenda wapi? Hebu sogea hapa, njoo. Unaenda wapi?
Nimeshakwambia nawahi kazini lakini
Kwa hiyo kazi ni muhimu kuliko mimi mkeo. Si maana yake unamaanisha hivyo? Kazi na mimi nani muhimu?
umeanza mambo yako.
Nimeanza dini na kuuliza kazi na mimi vipi muhimu?
Wewe muhimu, lakini kazi inatusababisha tunaishi.
Aya, achana na yote tisa. Vipi? Yale maongezi tuliongea kuhusu jana.
Taangalia sasa.
Utaangalia nini? Na tuliongea kuhusu twende nyumbani. Eh, nikakutambulisha. Unaweza kunitoa huku kuniingiza huku. Maana yake ni
Sasa nimeshakwambia tutaangalia.
nataka leo leo mguu wako mguu wangu tuondoke nyumbani nikakutambulisha. Hapa hakuna kwenda kazini.
Leo hamna.
Unanisikiza mimi unasikiza kazini?
Nakusikiliza, lakini kazi ya msingi sana mke wangu.
Ah, ina maana mimi na bosi wako ndo muhimu eh?
Basi nakuomba kitu kimoja mke wangu. Acha leo niende kazini.
Ah ah.
Ila kesho nisikilize mke wangu. Kesho nakuahidi asubuhi lazima twende kwenu, nakuomba mke wangu.
Basi nenda kae na bosi wako.
Mke wangu nielewe basi.
Eh. Ukiinuka ukiinua mguu hapa kwenda kwa yani kazini unaenda kulala na bosi wako. Ina maana mimi na wewe tena mahusiano basi. Si unanielewa?
Sisi kazi zetu hizi hazina mshahara wa mwisho wa mwezi, na leo ndio napokea hela. Nakuomba basi leo niende kazini. Kesho ni uhakika lazima tuende kwenu. Nakuomba mke wangu.
Aya, nenda. Shakuelewa.
Shukrani sana.
Ah, safari njema.
Wewe ndio rafiki yangu ambaye kila kinachonijiri mimi lazima nikwambie. Bana, mke wangu ameng'ang'ania anataka twende kwao akanitambulishe.
Sasa hilo swala ni zuri, ila we ni mtu fulani mwenye aibu, hilo halipingiki. Japo najitahidi kukushtua sana, lakini bado nakuwa uko slow. Sasa cha msingi we kubali, lakini ukifika pale lazima ukaze, umeelewa? Ukweni, si unajua nini? Ukweni pale unakaza, ukiambiwa baba, yani lazima baba yake anaweza kawa na kutesti, lakini wewe unakaza. Sema mimi nitakuskoti, nitakueskoti kwa sababu nini?
Basi kitu cha maana sana hicho, kitu cha maana sana hicho.
Najua jembe langu nilipo na wewe ulipo hakiharibiki kitu. Hata ukisema wanazingua nini pale, mlimchukua mwenetu bila mawasiliano, wewe sitakaza, mtoto mwenyewe alielewa show nini, si unajua? Sema kesho nini? Unyama.
Baba na mama, huyu ndo mume ambaye nimekuja kumtambulisha.
Karibu baba, karibu. Sisi tuko hapa, mimi ni mama yenu, huyu ni baba yenu. Karibuni, mimi sina shida, mimi natoa baraka zangu. Karibu sana baba.
Mama nani?
Baba.
Hutakiwi kuongea sana. Tumetambulisha tu kwa ufupi. Huyu ndio mkwe wenu anataka sijui kunioa, sijui nimekuja kumtambulisha. Wanatakiwa yeye mwenyewe sasa wajitambulishe hawa wageni.
Jembe hili hapa.
Huyo eh? Haya baba, jitambulishe uwanja wako. Tunataka tukujue. Wewe ni nani, unaitwa nani, unatoka ukoo gani, unatokea wapi na unafanya kazi gani?
Wewe na wewe tena umeanza mambo mengi. Baba, mbona mimi ulivyokuja kunioa kule ulinibeba tu, uliuliza yote hayo?
Umesahau? Mimi nilikuwa naongea mpaka babako akasema mbona mume wako wenyewe anaongea sana. Tena anaongea point.
Ah.
Mimi siku zote ni mtu wa point tu.
Sawa nakubali. Jitambulishe baba. Jitambulishe.
Uncle, wewe
Baba. Baba. Jitambulishe uwanja wako huu. Maana hapa sielewi mume ni nani. Mambo tu huyu ndo mume nimekuja kutambulishwa.
ni huyu hapa,
Ase.
Ni huyu?
ni huyu hapa kijana.
Ah, ndio huyu. Haya jitambulishe sasa.
Ha.
Sasa mbona haeleweki?
Hivi hapa kuna mtu kweli hapa? Kuna mtu hapa?
Ataweza kuishi na binti?
Hawezi.
Sasa ndugu zangu,
Ndio.
naombeni dakika moja.
Samahani bwana. Mzima huyu?
Hamna shida. Si unamuona ni handsome boy.
Mzima?
Wewe nipe dakika moja. Nyinyi mnaweza mkaenda kuendeleza masuala ya chai, sisi tunakuja.
Sasa mnaenda wapi?
Sawa shemeji, shemeji wewe unaelewa. Dakika moja.
Afya yake iko sawa? Oh! Ameenda kuokota matango pori dada, ndio umetuzolea. Ah, hatujakulea hivyo. Hatujakulea hivyo.
Sasa mimi mama ndo nimempenda.
Mke wangu. Hatari, hatari hiyo. Mke wangu.
Hii hatari.
Ukisikia kulazimishwa kuolewa na kuolewa bahati ndio.
Kwa hiyo hii ni bahati yetu.
Kuna mwanaume hapa?
Hapo hamna kitu.
Mwanaume muda wote anakununua.
Umejichoka. Si hatujakuchoka kama umejichoka shauri yako. Hatujakuchoka sisi. Utapata tu mwanaume, tulia nyumbani.
Sikwambie unaniaibisha ndugu yangu. Nini sasa unafanya pale?
Wewe mimi nishakwambia mwanangu, mimi nina aibu. Alafu uliniahidi kabisa utakuja kusimama. Sasa umefika pale unaniachia mimi niongee. Na nina aibu, unadhani mimi ningefanyaje?
Kwanza umechoma. Kitu umechoma. Ndio ujinga tuliokosea huo. Ngoja tuboost. Vuta picha sasa wako yao hapo mbele. Unaona unavyoona wadogo eh?
Tukamalize kikao.
Sasa pige nyundo eh. Ngoja.
Wanalazimisha niuze shamba. Mimi ni wa kuuza shamba. Kuuza shamba.
Jamani.
Nini baba vipi?
Sasa nimeamua rasmi kumtambulisha mke wangu.
Karibu baba, umekuja na confidence.
Huyu ndio mke wangu ambaye nimeamua kuja kumtambulisha. Mke wangu kama ulivyosema tuje kwa wazazi wako.
Hebu ngoja bwana. Ngoja bwana. Samahani kwanza. Mke wako huyu?
Ndio.
Mke wako huyu ama huyu?
Huyu. Huyu ndio mke wangu.
Aha. Kwa huyu ndo mke wako? Yule nani?
Mama mkwe.
Aha. Ehe, jitambulishe.
Kwa hiyo shemeji, mimi ninachotaka kukifanya hapa ni nyie wenyewe mnitambue kwenye familia yenu kwamba mke wangu kuanzia leo rasmi niko kwenye familia yenu na niko tayari kulipa mahari yoyote.
Kwa hiyo umekuja hapa kujitambulisha na kutoa mahari kwa ajili ya huyu.
Ndio.
Sio yule.
Swadakta.
Kwa yule mama mkwe, huyu ndo mchumba mwenyewe kabisa alokufanya wewe umekuja hapa kujitambulisha.
Ndio.
Ni huyu eh? Kwa hiyo mke wako huyu.
Huyu ndo mke wangu.
Ndio eh. Okay, ngoja.